Nimekusogezea video hii hapa uitazame na wewe uweze kuiona na unaambiwa na maoni gani kwenye hili hapa. Tunafahamu BabaLevo mwaka jana aliweza kupoteza begi lake ambalo lilikuwa na vitu vingi tofauti tofauti vya thamani sana ikiwemo cheni, simu na baadhi ya vitu vingi sana, na ikatokea mpaka mtafaruku ikiwemo kujibishana majibu tofauti tofauti na watu kwenye mitandao, wengine wakisema ameiba, wengine wakisema amefanya makusudi. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao, lakini BabaLevo yeye alibaki kwenye msimamo wake akasema kwamba hilo begi nimeshalitafuta, nimeshaongea na mamlaka husika za mamlaka za ndege nchini Uturuki. Akasema kwamba na begi lake liko salama na ataweza kulichukua pia. Ilikuwa ni baadhi ya vitu vichache ikiwemo yeye kwenda kuthibitisha kule kuonekana kama ni yeye ama sio yeye, na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakijaji kuhusiana na hichi kitu ama kuuliza maswali mengi ilikuwa pamoja na MWIJAKU pamoja na WAKAZI wakisema kwamba kwenye hili BabaLevo anaongopa tu, lakini hakuna ukweli lolote kuhusu begi hilo na aliweza kupatikana tena. Lakini good news ni kwamba BabaLevo amesogeza hii video ambayo nakuonesha hapo kwamba amefika Uturuki na ameweza kufanikisha kila kitu na kusema vitu vyake vimeshapatikana, na kuhusu begi hilo atalibeba ama atalichukua siku ambayo anarejea Tanzania, hivyo atakuja nalo na vitu vyake vyote vimeshapatikana. Na angalia hapa akisaini document na vitu vingine tofauti tofauti. Unaambia pia na una maoni gani kwenye hili hapa BabaLevo kuvipata vitu vyake. Lakini pia unadhani ni kipi kitatokea sasa kati yake yeye na WAKAZI, ambapo yeye alisema kwamba atampeleka hadi mahakamani kwenye vyombo vya kisheria na mambo mengine mengi pia. Lakini pia kuhusu MWIJAKU pia unadhani ni lipi ambalo atalifanya kwenye hili? Lakini pia still kuna watu ambao pia wameendelea kushikilia kusema kwamba mbona bado hatujaliona. Watu wengine wanasema mpaka walione begi lenyewe na ndo uweze kuamini katika hiki ambacho anachokizungumza BabaLevo. Na pia naona maoni gani kwenye hili hapa. Jina langu Galaxy 96 Victor Madaha, ni Bongo Plus TV. Msikilize BabaLevo na pia uniambie una maoni gani kwenye hili hapa. Asante.
Lost and found. Pale pale ndo komesha ya kila kitu. Umeona? Yeah. Hapa Istanbul waoneshe kama Istanbul Airport. Watu wengine wanafanya check up na vitu kama hivyo. Naamini leo tutapewa begi letu. Tutapewa begi letu na kila kitu kiko sawa, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa ndo lost and found. Na mwisho wa siku, unajua kwa wenzetu ni kazi sana kupoteza kitu kikapotea moja kwa moja, kwa sababu kamera ni nyingi, wamefunga kamera nyingi. Kwa hiyo kivyovyote vile hata kitu kikupotea, basi watakuonesha hata huyo mwizi mwenyewe aliyechukua. Lakini sasa la kwetu limepatikana, ndo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo
Gümrükte.
yes, I'm so happy. Niko kwenye ofisi ya is it Lost and Found office or customer service Turkey?
Gümrük mü diyor burası?
Yes.
Ha.
Yeah, Turkey. Hawa bana ndo wanaotusaidia na wametusaidia kwa kweli. I'm so happy nimepata, na wamesema begi letu haliwezi kuingia Uturuki kwa sababu ilikuwa na transit to Tanzania, so siku inayoondoka ndio watanipa ili liondoka, liliruhusiwi kuingia Uturuki. So I'm so happy. Thank you very much.
You're welcome.
Thank you very much. This is my all documents.
Yes. Ticket.
Okay, yeah, you see it.
Huh. Your signature, address, phone number, email.
Ah, okay. Here my signature.
Yes.
Let me remove this.
Hello.
I like it. I'm so happy. Yes. Here address
Yes, address, cities and slash country, enough.
Tanzania, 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 Tanzania. Okay.
Yes, phone number.
Here telephone number. Okay. 255. Usichukue simu yangu hapo wakaanza kunipigia. Okay. Email?
Yes.
Yes, okay. My email is
Ne adamın 4 milyon takipçisi var. Bence gülümse.
Aynen şey yapıyorum.
Müdür bey kendi ilacının reklamının için şey arıyordu. Bu adamı önersem mi? Sence
It's okay.
Okay. Just a minute. Ticket I recording.
Okay, thank you. Vitu vilivyomo vyote hivi hapa vilivyokuwemo ndani ya simu. Vitu paka cheni, miwani, simu. Yeah, so happy. Thank you very much.
Yasak değil mi böyle şeyler yapmak?
Okay.
Yok, Milli Eğitimde yasak kutusu şeyde değil. Oldu. Seçim kullanırken bile görmüyor musun? Orada değil. Tamamdır. Şimdi kapat kapat.